Rais wa Kenya William Ruto amekanusha kuwa anaunga mkono kikosi cha wanajeshi wa dharura cha Sudan RSF ambacho kimekuwa katika makabiliano makali na jeshi la Sudan tangu mwaka 2023. RSF na washirika wake wanashutumiwa na Umoja wa Mataifa kwa kufanya ukatili hasa katika Al-Fashir, mji mkuu wa Darfur Kaskazini ambao waliuteka hivi majuzi. Mvutano umekuwa mkubwa kati ya Nairobi na Khartoum tangu baadhi ya wanachama wa RSF kufanya mfululizo wa mikutano jijini Nairobi mwanzoni mwa mwaka huu. Baada ya hapo, wanajeshi hao walitangaza serikali sambamba, hatua ambayo ilikasirisha jeshi la Sudan. Hata hivyo, katika mahojiano adimu na Al Jazeera, Rais Ruto alisema mikutano iliyoripotiwa ya RSF mjini Nairobi ilitokana na nafasi ya demokrasia ya Kenya.
Kenya is a great democratic country. We are the only place in East and Central Africa where people can come and meet freely from every part of the world. And the meeting that was there in Kenya was a meeting of the civil society, meeting of church groups, meeting of Muslim leaders, meeting of women. And they were having a conversation about their country in Sudan. Such meetings have been held in Tripoli, such meetings have been held in Addis.
Kufuatia mvutano huo, Sudan ilikuwa imepiga marufuku uagizaji bidhaa zote kutoka Kenya, hasa vyakula, chai na madawa. Khartoum pia ilimuita balozi wake. Vita nchini Sudan vilivyotokana na mzozo wa madaraka kati ya RSF na jeshi la Sudan juu ya mpito kwa utawala wa kiraia vilianza Aprili mwaka 2023. Imegharimu maisha ya zaidi ya raia 20,000 na wengine zaidi ya milioni 15 kuyahama makazi yao na kusababisha moja ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu duniani kulingana na UN. Juhudi za kupata usitishaji mapigano wa kudumu zimeshindwa.